Forgiving love ni upendo ambao unaonekana katika kutafuta uponyaji na ukuaji wa familia. Upendo wa kusamehe unahusisha uwezo wa kuacha malalamiko ambayo yalikuwepo na kutokuelewana na kuiruhusu familia yenu isonge mbele. Ni muhimu katika uhusiano wowote kuruhusu uponyaji na ukuaji baada ya migogoro. Kama mmesuluhishwa, mkasema tumeyamaliza, mkapeana mikono, basi mjiruhusu muendelee mbele na maisha. Msibakie kuwa watumwa wa huo mgogoro, mkabakia kwenye hicho kifungo. Ni muhimu sana. Mfano mzuri ni huo wa Hillary na Bill Clinton. Waliiruhusu familia yao i move on na sio kukaa kwenye mgogoro wa Monica Lewinsky. Monica, Monica, Monica. Yaani kuna watu hayaishagi. Unadhani nimesahau ya kwamba ulikuwa na wachumba wawili? Unadhani nimesahau hilo? Yaani watu wana miaka 20 tangu wameoana bado yuko tu. Unadhani nimesahau? Utadhani yeye alichumbiwa na mmoja. Lazima tusamehe na kumove on katika life. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hii ni muhimu sana. Nazungumzia ile upendo, nimesema not feelings. Sio hisia jamani. Tuwe na juhudi katika kupendana. Lingekuwa ni jambo halihitaji juhudi, Biblia isingesema tuwe na juhudi. Ingesema tuwe na juhudi katika kupendana. Ukiwa mzembe hautaweza kuwa na upendo. Yaani mimi lile jambo lile basi tu. Hilo jambo hilo linaniuma sana. Nitawapeni story moja. Familia moja walikuwa wanapatanishwa. Mke anasema kwa kweli mimi kwa sasa hivi sijisikii tena kuendelea na huyu mwanaume. Nitakuwa najilazimisha. Mamake akauliza kwa nini? Unakumbuka aliyeyafanya 2018? We mama, si unakumbuka ile kesi? Mimi tangu pale nilimtoa kabisa moyoni. Sasa huyo mama na yeye alikuwa na mgogoro. Wenyewe ulitokea miezi 6 iliyopita. Sasa mama anamuuliza binti yake, unasema 2018? Anasema hukumbuki miezi 6 iliyopita alichokifanya baba yako humu humu ndani? Hukumbuki? Mbona mimi niko na baba yako? Nyewe watu wa siku hizi kuna kitu mnatakiwa kujifunza. Mnajua kukasirika sana. Kama wazazi wenu wangefanya hivyo, msingekuta familia ambazo zina baba na mama. Wale wazee walijifunza kusamehe. Mnanisikia? Na walikuwa wanafanya vile kwa sababu ya commitment, ya msimamo waliokuwa nao wa kutunza heshima ya familia. Msimamo waliokuwa nao kutunza heshima ya familia, lakini na hofu yao ya Mungu. Kwa mfano, hao ni watumishi wa Mungu. Aliwahi kuulizwa Dr. Billy Graham, mke wa Dr. Billy Graham, kwamba mama, na wewe umewahi kufikiria kuacha mke? Akasema kuacha mme. Akasema kumwacha mme? Yaani kumwacha Dr. Billy Graham? Hapana. Sijawahi hata siku moja. Ila nimewahi kufikiria kujiua. Yaani anawaza hivi, akimwacha Dr. Billy Graham ataficha wapi sura yake hapa duniani?
Familia yake itaendeleaje? Na wao ni watu maarufu duniani. Kwa hiyo kuna sacrifices wazee wamezitoa ili wewe uipate familia kama ilivyo leo. A place you call home. Unarudi nyumbani unakuta wako pamoja, unafurahi sasa, baba na mama hawajambo. Wewe kwa nini usiwape hiyo haki watoto wako? Kwa nini wewe usiwape hiyo haki watoto wako? Kwa hiyo upendo wa kusamehe ni upendo wa kujisacrifice. Hakuna mtu ambaye ni rahisi kwake kusamehe. Inaumiza, inauma, but you have to do it as a Christian. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa sababu hiyo wale tuliobahatika kuwa na familia wazee mpaka wanazeeka wako pamoja, ilikuwa ni sacrifice. Walijitoa sana kafara kwa ajili. Mara nyingi hasa walikuwa wakitufikiria sisi watoto, kwa ajili ya wanangu. Acha hiyo iende. Mama mwingine akatoa mfano kulikuwa kuna kesi. Akasema, umesema unataka kumwacha mume wako kwa sababu hiyo picha. Mume wake alitumiwa picha. Sio ametuma yeye, katumiwa picha na dada huko. Sasa hapa ni kesi iko uraiani huko, ishaondoka kanisani. Mzee mmoja wa baraza wa kike anauliza hivi, umesema unamwacha mume wako kwa sababu ya picha? Sema yeye. Umesema umeokoka? Sema yeye. Nadhani mimi nahitaji kukuhubiria wewe sasa, na sio wewe kunihubiria. Akasema mimi mwanangu, kwenye shughuli zetu hizi nilikuwa huko sijui Dodoma sijui wapi. Mzee akajua nitalala huko, nikapata lift gari narudi Dar es Salaam, na simu imezima, kwa hiyo sikumpigia, lakini na funguo zangu. Kufika nyumbani, krekeche, milango ya kwanza krekeche, niko ndani. Nikakuta kuna mwanamke kwenye kitanda changu yuko na baba yenu. Akasema unajua nilifanya nini? Nilimwambia yule mwanamke, nikamwambia haya, haraka haraka vaa nguo wanangu wasije wakasikia. Fanya haraka, fanya haraka, vaa, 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 vaa. Haya, toka, toka. Na kama unadhani kwamba nitaiacha familia yangu kwa sababu ya upumbavu wako, umejidanganya. Hii ni familia yangu, nitakaa hapa kulea mume wangu na watoto wangu. Haya, toka. Sacrifice. Usidhanie kwamba huyo mama hakuumia, lakini yuko na familia yake leo. Nikisema hivyo, wanaume mnielewe, sihalalishi kwamba mwende mkafanye upumbavu huko. Niko nazungumza habari ya forgiving love. Lazima upime maji na unga. Usifanye kitu ambacho utajutia maisha yako yote. Jamani, tuko pamoja? Siko nahalalisha upuuzi wowote, dhambi yoyote. Niko nazungumza kwamba tumekuwa na familia tunazojivunia kwa sababu kuna watu wengine walijisacrifice ili sisi tupate mahala we call home. Sasa tuko proud. Mimi natoka familia fulani. Wewe hujui sacrifice zao. Wangeweza kufanya kifamilia kimoja, unaona aibu hata kusema, si ndio? Wangeweza kutengeneza kifamilia hicho mpaka unatamani ubadilishe na ubini. Lakini wamejisacrifice wewe upate family. Family. Please do that. Do that for your children. Do that. Tusimame.